Karibu sana Uhondo Online TV. Mimi ni Omari Hassani. Kufuatia mchezo kati ya Simba na Yanga kuto kuchezwa kwa siku ya jana, bado watu mbalimbali wameendelea kuandika maandiko tofauti tofauti katika mitandao ya kijamii juu ya kusikitishwa ama kuhuzunishwa na mchezo huo kuto kufanyika katika siku jana. Na kwa sasa niko na taarifa kutoka kwa afisa habari wa Simba ama mkurugenzi wa kitengo cha habari Simba Sports Club Haji Sunday Manara. Yeye ameweza kuandika samahani sana. Ni neno moja lenye maana sana kwa muungwana. Kuanzia Jumatatu hii nilizunguka kwenye vituo vya radio, televisheni na magazeti kufanya promotion kubwa kuelekea mchezo wa jana ambao ulikuja kuahirishwa baadaye. Sijilaumu kwa kile nilichofanya kwa niaba ya klabu yangu, lakini nimeumizwa sana kuona washabiki wake hawakupata walichokitarajia. Najihisi ni mkosaji na nadhani kuna haja ya kuwajibika kwa kitendo kile. Nilitumia nguvu kubwa kuhakikisha tunajaza uwanja, lakini matokeo yake ni maumivu yaliyoacha doa kuu. Nawaza kwa hisia, kwa nini sauti yangu iwe sehemu ya kuwapa maumivu wengine? Wangapi wamejeruhiwa kimwili na kiakili kwa kilichotokea jana? Naogopa na naomba msamaha kwa washabiki wote, hususan mliokuja jana kwa Mkapa. Binafsi nipo katika kipindi kigumu mno, kila nikiwafikiria washabiki wale ambao always ndio hufanya mchezo huu wa soka kuwa hivi ulivyo sasa. Inawezekana nisiwe na husika hata kidogo kuahirishwa kwa mchezo ule, but nitakuwa mpuuzi nisiposema samahani kwenu. Imani yangu taarifa rasmi ya klabu juu ya kadhia hii nzito itatolewa. Mungu awabariki sana ndugu zangu. Huu umekuwa ni mwendelezo wa watu mbalimbali kuendelea kuandika juu ya mchezo wa jana kutokufanyika, na taarifa pia kutoka shirikisho la soka nchini Tanzania juu ya kuahirishwa kwa mchezo huo hapo jana imeweza kutoka, na amesema watakaa na vilabu kuzungumza navyo haraka sana, lakini bado wanafanya vikao mbalimbali na serikali juu ya jambo ambalo limetokea jana. Imekuwa ni jambo ambalo limeumiza watu wengi, kama namna ambavyo Haji Manara ameweza kuonyesha katika andiko lake hili kupitia ukurasa wake wa Instagram. Moja ya jambo ambalo amegusia, amesema wangapi wamejeruhiwa kimwili na kiakili. Na ukitazama jana watu walipata hasara kubwa sana pia, lakini majeraha kama ambayo amegusia kimwili, kiakili, watu wameweza kuathirika. Mimi ni Omari Hassani, endelea kusalia Uhondo TV kwa taarifa mbalimbali ambazo tunakuwa tunakufikishia. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.